Yote. So hata hapana, mtoto ako sawa.
Si mambo na mtoto. Si mambo na mtoto wa sister yako.
Hapana, mtoto ako sawa na ni mimi niko na yeye. Hata saa hii mahali hapo nimemwacha tu akiwa sawa. Nampea chakula vizuri, mavazi nampea, ako tu sawa hiyo mtoto.
Karo. Karo.
Mama Shifuna, nakwambia si story na mtoto.
Karo. Ah ah, hebu acha kuniongelesha.
Nakwambia si story na mtoto na sikuogopi hata wewe sasa.
Haya.
Eh, eh.
Oh, umekuja?
Mtoto ako sawa.
Umekuja, si ndio?
So hatuleti story za mtoto hapa juu najua mtoto mahali nimemwacha ako sawa. Na mtoto sipeani. Ni mimi niko na yeye.
Upeani.
Eh, sipeani.
Ni wewe upeani mtoto.
Sipeani mtoto.
Basi utafute tena Stela umuulize Mama Shifuna ni nani. Unanielewa? Kwa sababu wakati nilikuletea mtoto wa dadako, sikukuletea ati nafanyanga biashara ya watoto na huku unajua kila kitu kunihusu, si ndio? Lakini huku unajua ni nini. Kwa hivyo umesema mtoto upeani.
Mtoto sipeani na sipeani. Ni mimi niko na yeye. Mimi ndo nitajua siku yenye nitampeana.
Nakuuliza, mtoto upeani, mtoto upeani, mtoto upeani, mtoto upeani, eh?
Sipeani mtoto. Sipeani mtoto. Sipeani mtoto. Nitapeana. Nitapeana mtoto.
Upeani mtoto.
Nita si
Yes guys, tuko hii sehemu like vile unaona tuko okay. Imebidi manzee, mimi pia nimekuja kwa hii site hata kama nimeumia. So hapa this lady ako under nitwaje, tumemshika. I hope mnajua hiyo, tumemshika na hapa penye ya under arrest vile tumemshika, tulikuwa na simu yake, mnakumbuka Mama Shifuna alicall hiyo simu, unaona, tukampea yeye aongee na wakawa wameelewana Mama Shifuna tu wana miti hii sehemu, unaona, so
Remember leo ni Friday, nilituambia Friday ndio huwa wanakutana.
Friday ndio wanakutana. So kuna zile nguo alikuwa nazo pia zilikuwa chafu after kumpiga, so tukanunua nguo zingine tukampea avae, ndio Mama Shifuna asije akagundua, kwa sababu tulimwambia danganya Mama Shifuna kwamba alitoroka, juu Mama Shifuna alishajua kwamba ameshikwa, unaona, alitoroka, unaona, so lazima wa meet naye na sijui ulisema mna meet naye wapi hii area?
Ili Mama Shifuna asijue ni trap eh.
Eh, hapa tu juu.
Aya, sasa huyu kijana hapa kuna vile tumepanga kwamba atakuwa kama kuna jembe atajifanya anaenda kulima. Na hiyo sehemu yenye huyu wako ndo huyu asiweze kutoroka. Hapo ukitoroka sisi tunakumaliza. Hapo unajua hiyo. Sawa. Aman utajifanya kama mkulima, sawa.
Mkulima.
Umonitor huyu msichana asije jaribu kukimbia na asikugundue. Sawa. So once
Wewe pia usijifanye tunajua huyu.
Mm.
usijaribu kujifanya tunatoroka.
Hey, leo
Na usijaribu vile umeambiwa, usijaribu kujifanya tunajua huyu jamaa, sawa.
Mm.
Wewe ukienda pale jifanye tu mkulima, tunalima tu, sawa.
Tutalima tu tusikie tu vitu yenye nasema.
Tutakupea ni sound. Sound tutapea huyu wakati anaenda pale tutampea huyu, si ndio? Any kati ya hao tupea nani sound?
Tupe huyu.
Tupea mkulima sound, eh?
Eh. Kwa sababu hata gundua huyu.
Sawa.
Yule huyu naye unaweza sema sometimes amebeba kitu but huyu hautamshuku.
Yeah.
Yeah.
So guys, hapa ni I hope hiyo mpango tumepiga. Iko pia jembe? Jembe yako nayo. Leo lazima tushike Mama Shifuna. Ikiwa mbaya bro, hii jembe ekelea kichwa.
Tunampura.
Unaona?
Ni kumpura ama tunapasua hiyo kichwa yake.
Yaani gonga gonga, huyu mama unajua kwa mtu mzuri. Sawa, hakuna kuogopa. Fanya kazi vizuri, tutaongea, sawa? Hakuna mambo na sijui nini. So, uko na simu yako hapo?
Niko na huyu.
Hebu pigia, sio namba ya Mama Shifuna ilikuwa ulimpigia.
Na hata ametuma message ati yako kwa site.
Hapo site.
Yeah.
Hebu chungulia. Hebu ilikuwa site gani?
Wewe ndio unajua place mnakutana.
Ilikuwa
Niko na huku.
Huko.
Eh, mkienda hivi mpige kona ni hapo mbele.
ngoja.
So, unaona vile tumeplan.
Mm.
Ukijaribu leo, utaona je nitakufanyia mimi.
Mm.
Utaona. Leo mimi ni wazimu.
Lakini msimuumize.
Wewe ama yeye. Wewe ama yeye.
Si mmesema mmalize na jembe?
Si wewe nyamaza, hii ni kazi yetu. Kazi yetu usiingilie. Umesikia? Vile tumepanga we twende tu vile tumepanga.
Mm.
Usijali vile tutafanya hapa mbele. Umesikia bro?
Kwani ye lazima tumshike.
Hadi nikisema nitampiga haina shida, bora aanguke.
Haina shida, bora tu. Leo wewe hujui tu venye huyu mama ametusumbua hapa. Kwani Rafa ameenda wapi? Kwani Rafa ameenda wapi? Hebu ndio hii unapigiwa.
Hapa.
Ni Mama Shifuna.
Shika, shika.
Nimekata.
Imekatika.
Nini namba?
Mm.
Mimi si ni mtu hapo pesa nasema. Na kuna namba ngapi? Hii si yenye nimemtumia message.
Hii ni namba ingine yake.
Kama wewe ni kama unatuchezea, si ndio? Si umesema ni pale Rafa ameangalia amepata hakuna mtu.
Hapana.
Unatuchezea?
Sasa si tuko na nyinyi hapa.
Unajua hey.
Simgoje apige simu atuambie mahali yako.
Sasa nimesahau price kwa nini?
Siwezi wacheza.
Muone.
Hmm?
Muone. Unajua huyo msichana anaweza hii sasa ni namba ingine. Debu.
Na kuna namba ngapi?
Ashike simu. Ha?
Mm.
Shika, usijaribu kusema vile tumekwambia.
Mm.
Usijaribu kuzubaa.
Mm.
Uongee ni kama usiongee ni kama kuna watu hapa kando yako, sawa? Hebu amekata.
Amekata tena.
Ama anasema.
Hapana, sijampea.
Shika simu.
Weka loudspeaker.
Weka.
Hello. Amekata tena.
Huyu mama ni mjanja. Huyu mama ni mjanja. Huyu mama ni mjanja. Rafa, hebu enda upige macho tena. Saa zingine amefika.
Unajua
Unajua sisi nikakuacha na huyu msichana hapa anaweza kimbia.
akipiga simu ashike haraka, ashike haraka.
Eh.
Dubai shika. Ni kama kuna mpango anapiga hapo.
If you let down. If you let down. Taona.
Na mimi promise mtaniachilia.
Wewe, wewe mimi sina shida, mimi utaenda tu.
Bora tu nikiwaambia.
Mimi bora tu upate mtoto wako. Nitakuachilia. Nitakuachilia tu vizuri uende. Utaenda kwa Mungu ama utaenda wapi?
Sasa nawaambia ukweli tena mniue.
Ah, mimi nimeuliza tu utaenda kwa Mungu ama utaenda wapi? Hujanijibu. Hmm?
Sasa nitaenda kwangu.
Utaenda kwako?
Sasa mnaniachilia, mnawaambia kila kitu alafu muniue.
Ah, mimi sitakuua. Sasa tunakuua kwa nini? Umetufanyia nini?
Hapo.
Wewe unatudanganya, si ndio? Hebu kuwa serious.
Wacha tumpigie, siwadanganyi.
Unatudanganya?
Ni kama huyu demu anakata hiyo simu.
Hmm?
Mi sijakata, si ndio huyo anapiga.
Acha nitafute mawe. Au unaona tunanyamaza na wewe hapa.
Jaribu shika.
Si ni yeye anapiga, sio mimi
Shika.
Wewe hebu
He.
nakata.
Tuna huyu.
Ndio huyo amepiga, wacha nishike. Hello.
angalia kama
Amekata, sio mimi, sio mimi na si ni yeye.
Wewe wewe nitakuwekelea.
Shika basi hii simu umpigie.
simu.
Sio mimi.
Nitakuwekelea wewe.
Ni unakata simu, si ndio?
Sasa mnataka mnitese hadi leo na
Wewe.
Ni unakata simu.
nimewaleta.
Hey. Hebu
Sio mimi. Mumpigie nyinyi wenyewe.
sisi tuwezi mpigia.
Sioni
Angalia.
Shika.
kama ni mimi nimekata, mbona anapiga tena?
Shika.
Hello.
Hello Stela, mambo?
Yeah. Poa sana.
Wewe unajua sitaki sauti yangu isikike.
Kwani uko wapi?
Wewe wacha kukimbilia kuniuliza niko wapi, wewe uko wapi?
Mi nakuja, uniambie tu mahali uko nikuje.
Sasa nilikwambia tupatane mahali nilikuelekea nikakuonyesha.
Najua nimehepa kwa gari, siwezi taka kushikwa tena.
Sinajua uliniambia ulihepa, ndio maana nakuongelea. Unajua ni nini?
Mm.
Nataka wanisikie.
Mm. Ah, ah, ah.
Mimi sitaki. Ha? Unajua hizi mali nilikuonyesha, mali kuna mamawe mawe hivi chini ya mti,
Tupatane wapi? Sawa, nakuja. Nipe dakika moja nikuje.
na usikuje na mtu. Mimi niko rada yako hapa, niko rada yako, naangalia huku na huku.
Nakuja peke yangu.
Unajua Rafu amekuona raundi hii, na Rafu ndio shetani mkubwa kwa maisha yangu.
Mm.
Sasa usicheze utoto, cheza kama mwanamke, cheza kama mwanamke, sawa?
Sawa. Sawa, nipe dakika 2 nikuje.
Wacha maneno ya dakika mbili wewe. Unajua hii kitu tunafanya, tunataka kuongea naye ni kitu serious, na maisha yangu iko hatarini, yako iko hatarini. Rafu akijua, unajua Rafu anatembeanga na CID wewe.
Nakuja, nakuja.
Wewe sema tu anakuja anakuja, wewe ndio utashikwa. Shauri yako. Hebu harakisha.
Nakuja, nipe dakika 2.
Harakisha Stela, wacha ujinga.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Umeona?
Umemwona? Amekata.
Sawa.
Ile ya sauti.
Nataka kuchukua sauti. Nimeona penye amesimama. Sauti nitaweka hapa. Sawa. Hapo itaonekana. Ukijaribu ujinga wewe. Usifunge sana. Ndio hiyo sauti. Sasa
Haikutoka.
sasa unaona picha yako?
Eh, eh,
Umemwona? Haya, yako
eh.
uende ujifanye kama mkulima, sawa?
Mm.
Hivi hivi utoke hivi uende hapo, sawa? Ujifanye kama mkulima tu. Unasikia? Haya, enda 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 hivyo.
Habari yako madam.
Kwani mimi ni madamu wako? Huna hata adabu, eti nisalimia habari yako madhe.
Sasa nikikusalimia unaringa. Unajua salamu ni za Mungu.
Haya, mzuri, endelea na shughuli zako, ni mzuri. Eh? Kwanza kunilima miguu.
Sasa unajua jembe iliacha macho kwako huko kwa duka. Na ukikaa mbele ya jembe.
Na sasa tumenipata kaa nimesimama hapa nduku, hata kama ni shamba yako. Si mtu anaongeleshanga mtu polepole.
Sasa nimekusalimia ni umeleta shida.
Mi sina shida. Habari yako madam. Madam si wako gereza, mi si madam. Ungeniambia habari yako madam, mi ni mama.
Sawa, wewe endelea na kazi yako.
Sawa, naendelea na kazi yangu. Kwani nilikuwa na kazi yako? Mi nawe usiniletee mdomo, jujui ni nini umenileta huku.
Madam, na usiniongeshe vibaya.
Kwani uko na nini? Salamu imekuwa vita ama nikuondokee kwa shamba yako?
Hapana, yuko kwa shamba.
Na si ulime kama unalima. Kwani nikutuma umenituma? Umetumwa kwangu?
Hapana madam.
Na si ulime.
Mimi ni mkulima, mimi nimekuja kulima.
Unashinda ukinisalimia habari yako madam. Madam nikusema nini? Saidi akipiki simu. Wewe na si ulime, nini unaniangalilia? Kwani mikono hazifanyi? Eh, wewe ni kama una zako nini? Kwani uko na umetumwa kwangu?
Hapana madam.
Na hii mjinga niliambia mahali tunakuja hatufai kukaa, achukui simu. Mjinga anakaanga tu kaa umbwa. Hello? Eh, uko wapi? Wewe unajua mahali penye niko masaa ni mbaya. Hebu harakisha.
Sawa sawa.
Uko na wapi?
Niko hapa tu karibu hata nakuona.
Karibu times 10. Wewe huwezi chukua simu yangu, si ndio?
Mama Shifuna, si hata unisalimie kwanza.
Mimi sitaki salamu zako.
Kwa nini tena? Kwani umenikasirikia?
Salamu sitaki. Saa hii ni saa ngapi? Tuliambia tumiti saa ngapi?
Ai, sijakaa sana. Si ni hii masaa bado.
Tuliambia tumiti saa ngapi? Hii si kanisa tunakuja, Karo.
Nimepitisha tu na dakika 30. Nimepitisha tu na dakika 30 Mama Shifuna.
Nimekuambia hii si kanisa, unanielewa?
Ni sawa, nimeelewa, lakini hata sijakaa sana.
Hii si kanisa. Nataka unielewe hii si nini?
Si kanisa, lakini sijakaa sana Mama Shifuna.
Kutoka asubuhi nikikwambia kuja kuja, unaniambia ngoja, sijui umepeleka sijui nini, sijui umeenda wapi, sijui umeenda wapi. Alafu hii ni biashara gani tunafanya na wewe?
Si nimekuja Mama Shifuna, si bora tu sijakukalisha sana, sijakosa kukuja.
Wewe na ulime ukichunga usinilime mgongo. Eh?
Siwezi ku.
Wewe nani nini unamjua?
Si analima tu.
Wewe unajua hii ni shamba yake.
Simjui, lakini tuache tu alime.
Unajua hii area ndio unaniambia ni shamba yake.
Ah, acha tu alime. Si ni shamba yake Mama Shifuna, sisi tunakutana hapa.
Haya, tuache hayo, tuache kwanza kwa mambo mingi juu hapa mahali tuko tuko danger. Kitu ya kwanza nataka ujue tuko
Kuna shida gani kwani?
Jana niliona Stela alikuwa amekuja na mlikuwa na yeye.
Tulikuwa na yeye jana.
Mlikuwa mnaambiana nini? Wacha kuangalia kule, wacha kuangalia vitu gani, vitu gani, vitu gani naangalia, vitu gani?
Ni vitu tu za kawaida Mama Shifuna. Si vitu mbaya.
Mlikuwa mnaongelelea nini?
But tulikuwa tu na deal na yeye.
Dili gani? Unajua Stela ni mfanyakazi wa sister yako, boss lady. Wewe imekuwaje mpaka mkafika mkapatana na Stela, mpaka Stela akafika wakati hata niliona kamjinga kengine nilifikiria kata waitembea na gari ati anang'ang'ana kushika Stela. Eh? Wakiwa na Eric. Ilifikaje hiyo sasa Eric na Rafu wakaingililia hapo? Ama kuna mpango katikati yako na hao wawili?
Mama Shifuna nilikuwa nimempea kazi. Karo nani? Stela nilikuwa nimempea kazi.
Unampea kazi ya nini? Unampea kazi ya nini? Ulikumpea kazi gani?
Nilikuwa nimempea kazi.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kunikeusia ule mtoto urudishe kwa mkono ya Stela apotee hivyo, si ndio? Na unajua vizuri wakati nilikuletea mtoto na hata wakati boss lady alinitoa, unanielewa?
Hapana, mtoto niko tu na yeye.
Wakati ngoja ngoja nikwambie, ngoja Karo, ngoja, hebu ngoja ngoja, naongea ukiongea, niwache uongee.
Hapana, sikiza kwanza hata wewe, sikiza. Hapana, sisikizi, unataka kugeuza story. Ehe. Ah, ni sawa, ongea kwanza basi, lakini si vile unafikiria.
Wakati dadako alinifuta kazi, nilikupigia nikakwambia, Karo, hapa kumekuwa kunoma, so kaa kama we usikaribie karibu na boss lady na msiongeleshane, na nikakuelezea, nikakutumia picha, nikakwambia hii picha ni ya ule mfanyakazi ameandikwa mpya. Ilifikaje mpaka wewe ukatafuta Stela mkapatana na yeye wakina Rafu akamshika? Eh?
Hapana, sina kwambia Stela, tulikuwa tunasaidiana tu na yeye kazi. Nilikuwa nimempea kazi, hata yeye anajua nilikuwa nimempea kazi.
Wewe unacheza na mimi, unacheza na mimi, nafikiria unijui, unaona unijuangi.
Lakini si stori za mtoto. Ujue mtoto niko na mimi. Hapana, sikiza hata kwanza wewe.
Nikikuja kwako ukinipea chai nikikupea mtoto.
Unaleta stori za mtoto lakini mtoto ako sawa.
Hapana, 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 Karo, Karo, nataka unisikilize na unisikilize vizuri.
Mtoto ni mimi niko na yeye na sipeani.
Mimi unajua nikishatoka naenda kwa mishoni zangu, hakuna kitu mimi huogopa. Unanielewa? Hakuna kitu mimi huogopa.
Hata mimi siogopi. Hata mimi sinaongea ukweli.
So, mi nataka uniambie Stela mlikuwa mnaambiana na yeye nini? Mpaka ikafika wakati Rafu na mjinga mwingine alishasemanga mi si mama yake Eric, wakamshika. Na ile kitu ilifanya huyo msichana atoroke, msichana ni wewe. Kama Rafu angekuwa ni wewe unafikiria Stela sasa angekuwa
Aiongekuwa kwa shida.
ungemfanya nini?
Sijua vile ningemfanyia lakini hatukuwa na deal bali, nilikuwa tu nimempea kazi ndio nikuelezea.
Haya basi niambie ni nini ikulifanya utafute Stela mkakuja chini huku kwa kichaka mkaongea mkaongea mpaka ikafika wakati Rafu akamshika. Ni nini? Nini mko mnaongeleshana?
Okay, Stela nilimwambia tu kama atanifanyia kazi atasema atanifanyia. So kazi yenye nilimpatia nilikuwa tu nataka nimalize tu fees yangu. Na hiyo story anaijua yote. So hata hapana, mtoto ako sawa.
Si mambo na mtoto. Si mambo na mtoto wa sister yako.
Hapana, mtoto ako sawa na ni mimi niko na yeye. Hata saa hii mahali hapo nimemwacha tu akiwa sawa. Nampea chakula vizuri, mavazi nampea, ako tu sawa hiyo mtoto.
Karo. Karo.
Mama Shifuna, nakwambia si story na mtoto.
Karo. Ah ah, hebu acha kuniongelesha.
Nakwambia si story na mtoto na sikuogopi hata wewe sasa.
Haya.
Eh, eh.
Oh, umekuja?
Mtoto ako sawa.
Umekuja, si ndio?
So hatuleti stori za mtoto hapa juu najua mtoto mahali nimemwacha ako sawa. Na mtoto sipeani. Ni mimi niko na yeye.
Upeani.
Eh, sipeani.
Wewe upeani mtoto.
Sipeani mtoto.
Basi utafute tena Stela umuulize Mama Shifuna ni nani. Unanielewa? Kwa sababu wakati nilikuletea mtoto wa dadako, sikukuletea ati nafanyanga biashara ya watoto na huku unajua kila kitu kunihusu, si ndio? Lakini huku unajua ni nini. Kwa hivyo umesema mtoto upeani,
Mtoto sipeani na sipeani. Ni mimi niko na yeye. Mimi ndo nitajua siku yenye nitampeana.
nakuuliza mtoto upeani, mtoto upeani, mtoto upeani, mtoto upeani, eh?
Sipeani mtoto. Sipeani mtoto. Sipeani mtoto. Nitapeana. Nitapeana mtoto.
Upeani mtoto.
Sipeani mtoto, Mtoto.
Utarudi chini tuongee.
Sawa, nitasikiza lakini si stori za mtoto.
Oh. Ni venye siwezi kuachilia.
Na uniachilie pia, mimi niko na nguvu sana. Uniachilie.
Huyu ni nani?
Siogopi hii bunduki hata wewe.
Huyu ni nani? Unajua sitaki kukuua kwa sababu una mtoto.
Mtoto sipeani.
Unanisikia? Sitaki kukuachilia kwa sababu kuna nini? Na ile kitu imefanya nikuita hapa Karo, si vita. Na naona umejileta na vita, si ndio?
Hapana, ni wewe tu umekuja.
Umekuja ukiwa na vita kabisa.
Nimekuja nikapata umekasirika, sikuwa na ubaya na wewe mimi.
Lazima nikasirike cause wewe ndio una mtoto na huyo mtoto ndiye anafanya tuvutane na sister yako. Na huyo mtoto ndiye anafanya sister yako anataka kukumaliza wewe na bwana yako. Sasa mimi nimekuita tuongelelea about mambo yako na bwana yako na uniambie mtoto ako safe ama yuko safe, wewe unafanya venye unataka, si ndio?
Sinakwambia mtoto ako safe na hutaki kusikiza, unasema sijui tumepanga na Stela ati tupeane mtoto.
Okay, fanya hivi. Tuachane, wacha tuache hiyo, wacha tuache hiyo. Rafu walifikaje ndio wakashika huyu msichana?
Tulikuwa tu tunaongea story, sijui mahali walitoka. Tulikuwa na chokora alikuwa anazunguka hapo, sijui alitugeuzia aje.
Ngoja. Wachana na chokora. Chokora ndiye aliwageuzia. Chokora mwenye anakuza gulu. Alikuwa na akili ya kusikiliza maneno yenye mnasema. Ha? Karibu rudi tu kwa laini pole pole.
Mimi sijui vile kulienda juu tulikimbizwa tu.
Unielezee. Mimi nilikwambia hata ukitaka kunigonga na mawe sitakugusa kwa sababu najua ni nini yangu umebeba. Na wewe ndio uko na kifungo ya hiyo nyumba. Mimi sitaki kufurana na wewe hata kidogo. Na sitaki tushikane mashati na wewe hata kidogo. Ile kitu nataka uniambie. Stela alikwambia nini na nini?
Sera nakwambia tu hatukuambiana kitu ingine. Tulikuwa tu tunafanya biashara. Na aliniambia hiyo biashara atanifanyia. So si story ingine ati kuhusu mtoto.
Wewe na ulime ukienda huko. Wewe silima ukienda huko.
Huyu mkulima na yeye anasumbua. Hata afanyi hata tufanyie biashara zetu ama tumuondokee hapa.
Mimi siwezi ondoka hapa, yeye ndiye ataondoka. Ile kitu nakwambia ni hii.
Tuendelee.
Karo, kumekuwa kungumu. Nimepigana na vita na Raf, nimepigana na vita na Eric kuhusu wizi ya watoto. Wacha nikuweke kwa laini, mimi huwa nauza watoto. Na huyo mtoto wa sister yako nilimleta kwako
Na sababu.
na sababu. Alifaa aende auzwe, lakini wakati boss lady alitokezea tukafurukana, na alikuja, dadako alikuja bila kuniambia anakuja, unanielewa? Na akaniambia afanyi na mimi kazi na ameblock mishoni zangu zingine, hakuna watu wanashika simu zangu nikiwaitia watoto. Ndio ilifanya nistopishe huyo mtoto wake kuuza. Nataka kumtesa tesa kwanza na huyo mtoto. So wewe venye ulipatana na Stela sijui, kwenye ulipata namba ya Stela sijui, venye mlitana mpaka kwa hii kichaka sijui. Ndio kitu imeniita tu kwa upole, tusiende vita mingi, tusifanye kitu ingine mbaya.
Mimi hata sikuwa na shida na wewe. Wewe ndo nimepata kama umekasirika.
Ni nini inaendelea?
Hatukuwa tuchapana, hata vile umenishika hapa sijafurahia juu sikuwa na expect unanipigia simu ukuje unifanyie hivyo.
Inakasirika juu ya masaa. Ndio nakwambia, pia ngojea, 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 ngojea. Ile kitu iko ni hii, nataka tumalize hii kitu haraka haraka. Nataka kuita huyo Stela. Na sitaki akupate hapa.
Hapana, hapana.
Sitaki Stela akupate hapa. Unanielewa? So niambie ni nini na nini alikuambia? Huyo ni mfanyakazi wa boss lady. Saa zingine ametumwa akuja akuhost, umwambie ABCD. Kuna kitu ulimtajia kuhusu mtoto?
Hapana, lakini anajua tu mtoto wako sawa.
Kuna kitu ulitajia Stela kuhusu huyu mtoto wa boss lady?
Hapana.
Hapo umefanya poa huko mtajia. So ile kitu iko kingine nikikuita mahali kama hapa, tafadhali kuja mapema.
Sijamtajia kitu yoyote kuhusu mtoto. Hapana. Lakini sijachelewa, sijachelewa.
Mimi tuliagana tupatane saa ngapi? Saa 8. Saa hii ni saa ngapi?
Ni saa 8 tu na nusu, sijakaa sana, almost 30 minutes.
Hii ni saa ngapi? Saa 9 na dakika. Na ilifaa by saa 9:30 Stela amefika hapa. Stela pia ashiki simu. Umempigia ukamwongelesha tena?
Hapana.
Hujampigia? Acha nimtafute. Lakini hujafanya poa. Ungeleta Stela hapa. Na ungeleta Stela hapa. Kwa sababu Rafu ashamuona na Rafu ashaona Stela. Hakuna shimo Rafu aingiangi. Hiyo ndio kitu nitakwambia. Rafu hata ukimwambia ingia kwa hii kichaka akitafuta waizi wa watoto, Rafu ataingia. Na
Juu unajua natembeanga na mabunduki.
hiyo scratch anatembea nayo ni mimi nilifanya ifanye nini ifike pale. Na bado yeye niko naye na mamiota. Mali tutapatania na Rafu. Mali tutafanya nini?
Tutapatana naye, lakini namuogopa. Unajua natembeanga na mabunduki.
Hiyo bunduki si shida. Rafu asipee stress, Eric asipee stress. Ile kitu dili yangu yenye iko hapa ni mimi na Stela na wewe. Wewe upande wako ni wa mtoto. Stela ndio nataka niite hapa niambie ni nini iliendelea ndio akafika mahali Usiwahi nishika hivyo, hata kama nimekushika mimi sichukuangi hivyo.
Pole sana Mama Shifuna. Ni wewe ulikuwa umeleta nini?
Sichukuangi hivyo.
Ulikuwa umeleta nini hapa?
Sichukuangi hivyo. Enda, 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 enda.
Sasa niende hata sitaki kujua tuko na shughuli na wewe.
Enda. Enda niongee na nani Enda, nani ajichunge?
Lakini uchunge sana. Wewe.
Oh. Hello. Stela. Uko wapi? Kuko sawa, ni mkulima tu analima hapa hata ana shida. Hello, si wewe unapiga picha. Unajua nimesikia picha ama mko na akina Rafu na ndanganya Stela. Wanapiga ball. Usikuwe unaniseti tafadhali. Sawa sawa. Haya. Hello, kwani uko wapi? Hebu harakisha. Wewe unajua masaa ni mbaya na unajua Rafu hii jua ikiisha Rafu atakuja tu huku kwa msituni kututafuta. Huku hawezi tufikia, hapa mahali tuko hawezi tufikia. Hebu harakisha.
Sasa Stela, nataka uende pale, unasikia? Jaribu kutokeza, jaribu kutokeza tukumalize. Enda pale, kitu nakwambia. Kiza chenye nataka kufanya. Usijaribu kusema sijui kama sijui mwenye hapa tunamjua hapo mkulima. Sawa. Haya,